Hauombi yeye, Bwana nirehemu, nimetenda dhambi, mimi na familia yangu, roho zinatutesa Bwana, hizi roho za uzinzi, mimi sipendi uzinzi, lakini najikuta tu nimefanya nini? Hayo sio maombi ya vita. Kama nilivyonena nanyi siku ya jana ya kwamba leo tunaanza mtiririko wa maombi maalum ambayo watu wengi sana huwa wanapenda kuyaita maombi ya vita. Amen. Watu wengi wanapenda kuyaita maombi ya vita. Maombi ya vita ni moja ya kitu muhimu sana kwa kila mwamini kuweza kuyaelewa kama anataka kutimiza hatima. Kuwa mwombaji katika kiwango cha kuvipiga vita kupitia maombi ni moja ya mambo ya kimsingi sana ambayo mwamini anatakiwa kuyafahamu kama anataka kuitimiza nini? Hatima. Kwa kadiri ambavyo unakuwa muombaji, sawa? Kwa kadiri ambavyo unakuwa nini? Muombaji, ndivyo kiwango chako cha nguvu za rohoni kinaongezeka. Kwa kadiri ambavyo unakuwa muombaji, ndivyo kiwango chako cha nguvu za rohoni kinaongezeka. Maandiko yanazungumza wanaongezeka nguvu, hata nguvu wale wote wanaotokea wapi? Sayuni, kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo namwamini Bwana ya kwamba katika siku hizi 12 za Anza na Bwana ndani ya mwaka 2024 tunaongezeka nguvu, na ndio maana tunamalizia hizi siku kwa njia ya maombi ya nini? Ya vita. Mpigie Bwana Yesu makofi. Imeandikwa katika kitabu kile cha Mhubiri sura 24. Mhubiri sura ya 24. I mean ni Proverb. Proverb ni Misali. Misali sura ya 24 mstari ule wa 10. Misali 24 mstari wa ngapi? Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Kwa unahitajika uwe na nguvu ili usizimie siku ya nini? Siku ya vita. Maana yake kuna siku za vita, kuna siku za taabu. Hizo siku zipo. Utake usifanye nini? Usitake. Kwa hiyo unaweza ukareduce the number of casualty kwa kuwa na uweza wa nguvu za rohoni ambazo unaweza ukazitengeneza hizo nguvu za rohoni kwa njia ya maombi. Maombi ya vita ni maombi ambayo mtu anafanya katika nyakati za taabu na katika nyakati za vita inayojiinua kinyume naye. Maombi ya vita ni maombi ambayo mtu anafanya katika nyakati za nini? Za taabu na vita vinavyojiinua kinyume naye. Kwa hiyo unapokuwa unaomba lakini focus yako ni kuvishinda vita, sawa eh? Unapokuwa unaomba lakini focus yako ni kuvishinda nini? Vita. Lazima uombe maombi ya vita. Ukiomba maombi ya aina nyingine utapigwa. Baba ni rehemu, Nimetenda dhambi. Bwana, matatizo haya yanakuja kwa sababu tumetenda nini? Tumetenda dhambi. Utakuwa ni kama mtu ambaye unapigwa alafu unaomba msamaha mpigaji, nisamee mimi, nisamee mimi, najua nimekukosea, nisamee. Umenielewa? Alafu unamkuta mpigaji sio mtu wa rehema. Kwa kadiri unavyoomba msamaha ndivyo utakula kichapo. Inaeleweka? Lakini kwa kadiri ambayo utaomba msamaha ndivyo utakula nini? Kichapo. But the more you shall be violence kinyume na yeye aliyejinua kinyume nawe, ndivyo unaweza ukashinda hivyo vita. Marko sura ile ya 3. Mwambie jirani yako Marko sura ya 3. Marko sura ya ngapi? Sura ya 3. Yesu anasema ya kwamba mstari ule wa 27, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kwa hiyo mwenye nguvu mwingine ameibuka, si ndio? Na wewe unataka kumiliki kile ambacho mwenye nguvu mwingine anacho, lazima uinue nguvu vile vile. Nguvu kwa nini? Kwa nguvu. Anasema hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Kwa hiyo lazima na wewe una nguvu, sema nguvu ya kumfunga mwenye nguvu. Nakumbuka kitabu cha Mithali ile 24:10, mtu atakayezimia katika siku ya vita nguvu zake ni nini? Ni kidogo, ni chache. Kwa kinachokufanya uzimie wakati wa vita ni ile hali ya kutokuwa na nguvu. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema mambo mengine hayawezekani isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ina maana unapokuwa uko kwenye mfungo unaongeza nguvu itakayokuwezesha kukabiliana na mwenye nguvu mwingine. Kwa hiyo kuna viwango vya maombi ya vita. Sema viwango vya maombi ya vita. Sema viwango vya maombi ya vita. Ama strategy of war. Sema strategy of war. Mbinu unazotumia katika kufanya maombi ya nini? Ya vita. Unapokuwa ni muombaji na unataka kuinuka katika viwango vikuu vya maombi ya vita, mbinu ya kwanza ambayo unatumia ni kumfunga mwenye nguvu. Sema kumfunga mwenye nguvu. Kwa Kiingereza tunasema to bind the strong man. Ama kwa lugha nyepesi, unapokuwa ni muombaji na unataka kukua katika ile sanaa ya maombi ya vita, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa uwe nacho ni ule ujuzi wa kufunga, si ndio, nguvu ya adui na kuidhibiti. Kufunga nguvu ya adui na kuidhibiti. Si kama kuna mtu anaelewa? Kuna mtu anapokea kitu fulani. Kiwango cha kwanza cha vita, maombi ya vita ni kiwango cha kufunga. Sema kiwango cha kufunga. Marko 3:27, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu. Labda kuna pepo linasumbua katika familia yenu, limekuwa likileta machafuko, limekuwa likileta umasikini, limekuwa likileta hali ya sintofahamu. Sasa unapokuwa unataka kufanya maombi ya vita kinyume na ile roho, lazima utumie kinywa chako na silaha za rohoni kuifunga ile roho. Mnanisikiaga mimi mara nyingi nikiombea watu, ni we pepo mchafu, ninakufunga kinywa katika jina la Yesu, si ndio? Ninafunga uweza wako wa mauti, ninafunga nguvu zako za kaburi. Yaani unasikia ninasema ninafunga, sema ninafunga. Na hiyo ni mbinu ambayo hata malaika wanaitumia katika vita. Mbinu ya kufunga, sema mbinu ya kufunga, ama kiwango cha kufunga.
Ukisoma katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 20, Ufunuo wa Yohana sura ya ngapi? Ya 20. Mstari wa kwanza, kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye ufunguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga. Akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Kulikuwa kuna malaika ameshuka kutoka wapi? Mbinguni. Alishuka na vitu viwili malaika. Alishuka kwanza na ufunguo, alafu akashuka na mnyororo. Alijua ili ni kabiliane na lile joka ambalo kwenye Ufunuo 12 lilitupwa wapi? Katika nchi, si ndio? Kuleta machafuko. Ili ni mdhibiti huyu, lazima nimfunge kwa nyororo. Sasa wewe kama mpendwa, wewe kama muombaji, usipojua haya maombi ya kufunga, zile roho zitakuwa loosed to fight you and conquer you. Kwa hiyo lazima uwe una ule utaalamu wa kusema ninafunga milango ya adui katika familia yangu. Ninaifunga hii roho ya uzinzi, ninaifunga hii roho ya mauti, ninaifunga hii roho ya uchizi, haitoingia katika uzao wangu. Sio kama kuna mtu anaelewa. Auombi yeye, Bwana, nirehemu, nimetenda dhambi, mimi na familia yangu, roho zinatutesa Bwana. Hizi roho za uzinzi, mimi sipendi uzinzi, lakini najikuta tu nimefanya nini? Sio maombi hayo, sio maombi ya vita. Maombi ya vita nini? Nafunga katika jina la Yesu. Malaika alishuka na mnyororo ili kufanya nini? Kufunga. Mara nyingi mimi nikiombea mtu ambaye naona huyu hapa anaweza akafa, utasikia ninafunga roho ya mauti katika jina la Yesu. Ninafunga roho ya kaburi katika jina la Yesu. Ninafunga kuzimu na bahari. Nina nini? Ninafunga. Yesu anasema hakuna mtu anayeweza kuingia katika nyumba ya mwingine mwenye nguvu, bali kwanza akamfunga. Sema kiwango cha kufunga. Nitazungumzia viwango kama vitatu hivi ndani ya hizi siku tatu. Lakini kiwango cha kwanza kinaitwa kiwango cha kufunga. Mnakumbuka sehemu nyingine imeandikwa mtakachokifunga duniani na mbinguni kime That which you shall bind on earth. See that which you shall bind on earth is bound in heaven. Mathayo sura ile ya 18. Mathayo sura ya 18, especially ukianzia mstari wa 18. Maandiko yanasema kwamba amini nawaambieni, yeyote mtakayoyafunga duniani yatafungwa mbinguni. Yoyote mtakayoyafunga duniani yatafungwa rohoni. Umenielewa? Kwa hiyo lazima uwe specialist wa kufunga nguvu za giza. Mwaka huu ninafunga mauti haitokuwa na mamlaka katika familia yangu. Mwaka huu ninafunga magonjwa. Mwaka huu ninafunga roho ya umasikini. Ile roho ambayo inajiibua kila mwezi fulani katika familia yangu, ninaifunga huo mwezi, haitotenda nini kazi. Unakomaa katika iko kiwango cha kwanza cha maombi ya vita, kinaitwa kiwango cha kufunga. Simama pale ulipo, sema kiwango cha kufunga. Mara nyingi Yesu alikuwa anayafunga vinywa mapepo, si ndio? Wewe pepo mchafu, kaa kimya na umtoke huyo. Wakati mwingine aliliambia pepo fulani hivi, mtoke huyo na usimuingie tena. Alifanyaje? Alifunga access ya ile roho kumrudia yule Yule mtu. Kwa hiyo unaenda extra mile wakati mwingine, wewe roho ya kansa ninakufunga na ninakutupa katika bahari usirudi tena. Unafunga hiyo roho katika umilele. Sasa nisikize kwa makini. Wakati mwingine ili ufunge kitu vizuri inahitaji muda au unaogopa? Inahitaji nini? Ukitaka kuhama kwenye nyumba huwezi ukafunga vitu haraka haraka. Wakati mwingine unasema nataka kuhama hii nyumba, unatumia siku kadhaa kufunga, si ndio? Unatumia siku kadhaa kufanya nini? Kufunga. Hata kwenye haya maombi ya vita unaweza kaamua kwamba ndani ya mwezi huu nafanya maombi ya kufunga kila roho ya kishetani inayosumbua familia. Mwezi mzima ukiamka, kwa jina la Yesu ninaifunga roho ya kitu fulani, ninaifunga katika jina la Yesu, ninafunga milango ya hiyo roho inayoingilia, ninatamka katika jina la Yesu. Unaendelea kurudia kwa kufunga na kufunga. Uwezi ukagonga mwamba mara moja ukaupasua, lakini kila ile nyundo ya ngong kuna ufa utakuwa umetengenezeka nini ndani. Nadhani kuna mtu atakuwa ameelewa hapa. Amen. Wakati mwingine, kwa mfano, niwape mfano Kwa mfano unataka kumuua mnyama fulani, labda ng'ombe, si ndio? Ukamfunga mara kwanza ile kamba asikukuluke, ukataka kumchinja, anaweza akakuua wewe. You understand? Kwa hiyo unamfunga, wakati unamchinja anaanza kaanza. Kwa hiyo huku unachinja, huku unafanya nini? Huku unaendelea kufunga. Unaelewa ninachozungumza? Na wakati anakaribia kufa ni wakati ambao unatakiwa kuwa makini sana katika kufungaji. Akichomoka hapo anaweza akakuua wewe kwanza kabla yeye hajafa. Ndivyo haya maombi ya vita unatakiwa kuwa serious wakati wa nini? Wa kufunga. Unaweza kuwa unaamka asubuhi, ninafunga roho ya umasikini katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mchana unafunga, usiku unafanya nini? Inakuwa kama ukiwa unafunga bomba hivi, kwa kadri unavyofunga na spana ile ndio linaendelea kukaza. You understand? Linaendelea kufanya nini? Kwa hiyo unaenda mpaka inafikia kipindi kama ni bomba lilikuwa linatoa maji, maji tena hayavuji. You understand? Ndivyo na wewe unavyokuwa unafunga nguvu za giza katika familia yako. Unaendelea kukaza, unafunga, unafunga. Utaona kuna mabadiliko yanaanza. Kama bomba lilikuwa linatoa maji mengi, limepasuka. Unavyoendelea kufunga hivi yanapungua, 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 mara vitone ting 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 ting, mara maji yamefanya nini? Please, hakuna mtu ambaye anaweza kaomba haya maombi asianze kuona mabadiliko kwenye familia yake, asianze kuona mabadiliko katika nini? Biashara. Kuna vitu utaanza kuona vinabadilika, lakini usiishie njiani. Funga mpaka unapoona hakuna tena upenyo wa ibilisi. Sasa wengi unaanza kuomba, unaanza kufunga, unaanza kuona vitu vinaanza kubadilika. Una stay loose. Unalegea legea. Wako watu walikuja na hali mbaya, alafu mimi nikaanza kuomba maombi ya kufunga. Nikafunga, nikafunga, wakaona amepata dalili ya mabadiliko kama 30%. Naambia njoo tena kesho kanisani. Kesho akija nafunga tena. Unaendeleaje? Baba, kuna mabadiliko. Mnamkumbuka yule binti nilimuombea Jumapili, yule ambaye ana kama kifafa usiku. Lazima kimchape mara tatu usiku mchana. Siliona niliifunga ile roho ya kifafa. Amen. Leo nikiwa na mke wangu nikamwambia mpigie simu waulize wanaendeleaje. Wakapiga simu. Akasema tangia mtumishi amemwombea yule binti ameanguka kifafa mara hii mara moja. Maana sio matokeo hayo. Aliyewaleta hapa akawaambia isee, sasa inabidi mng'ang'anie wapi? Kanisani. Akija tena ninafunga kilichobakia kwa jina la Yesu. Issue ni usikate tamaa katika kufunga. Kama ni bomba lifunge mpaka maji yatakapokuwa yatoki. Ndivyo kwa habari ya nguvu za kishetani. Don't give up. Tell your neighbor, don't give up. Usikate tamaa. Nyanyua sauti katika jina la Yesu. Tuna dakika kama 7 hivi. Baba, katika jina la Yesu, ninaifunga hii roho ambayo inajiinua kinyume na wewe. Pepo, ninakufunga kwa damu ya mwana kondoo. Ninatamka katika jina la Yesu hauna mamlaka. Ninatamka katika jina la Yesu hauna nguvu.
Ninatamka katika jina la Yesu, hauna uweza. Ninafunga kila roho za kishetani Baba ndani ya mwaka 2024. Bwana, roho ya mauti, roho ya kaburi, majeshi ya mauti na kaburi, Bwana, tunayafunga na tunayakemea katika jina la Yesu, ya kwamba hii sio sehemu ambayo utapata upenyo. Bwana, tukitamka katika jina la Yesu mwana wa Daudi ya kwamba tunafunga malango yote ambayo mauti, kaburi, kuzimu imekuwa ikiyatumia kwa ajili ya kushambulia mahali hapa, katika jina la Yesu mwana wa Daudi, katika jina la Yesu mwana wa Daudi, katika jina la Yesu mwana wa Daudi. Baba, katika siku ya leo roho zote za ajali tunazifunga ndani ya mwaka 2024, ya kwamba ajali haitopata kibali kuweza kuvamia kusanyiko hili, kuweza kumvamia yeyote miongoni mwetu katika kusanyiko hili, katika jina la Yesu mwana wa Daudi, katika jina la Yesu mwana wa Daudi. Baba, katika siku ya leo roho za kansa tunazifunga, roho za mauti tunazifunga, roho za kaburi tunazifunga katika jina la Yesu mwana wa Daudi, katika jina la Yesu mwana wa Daudi. Mungu mkuu, mweza wa yote, Alfa Omega, mwanzo na mwisho, katika siku ya leo, katika siku ya leo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, tunafunga Bwana kila roho ya mauti na kaburi ambayo inataka upenyo katika huduma hii Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, milango yote ambayo mauti, kaburi ilikuwa imevizia, Baba, tunafunga hiyo milango, tunafunga hiyo milango, tunafunga hiyo milango katika jina la Yesu. Kila silaha ambazo adui anatumia, silaha ya magonjwa, silaha ya ajali, silaha ya upanga, silaha ya tauni, tunafunga hizo silaha kwa damu ya Yesu, ya kwamba na ya kuwa hizo silaha hazitokuwa na nguvu tena, hizo silaha hazitokuwa na nguvu tena, hizo silaha hazitokuwa na nguvu tena. Baba, katika siku ya leo, Baba, katika siku ya leo tunawafunga mawakala wote wa kishetani, tunawafunga wachawi, tunawafunga waganga, tunawafunga katika siku ya leo. Bwana, wale wote wanajimu, wasoma nyota ambao wametumwa na yule muovu kwa ajili ya kuleta uharibifu, tunawafunga katika siku ya leo. Baba, tunawafunga kupitia damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, katika siku ya leo, Bwana, katika siku ya leo, Bwana, katika siku ya leo, kila kinachojiinua, nguvu za giza, nguvu za ukoo, tunazifunga katika siku ya leo. Hazitokuwa na kibali, uweza wala mamlaka katika kusanyiko hili, katika kusanyiko hili, katika kusanyiko hili. Bwana, tunaachilia damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo kufunga mauti katika malango ya huduma hii. Mauti haitoingia katika malango ya familia zote zinazowakilishwa mahali hapa. Mauti haitoingia, kaburi halitoingia, bahari haitoingia, katika jina la Yesu. Sema amen. Tunaenda kuinuka na kufunga malango ya kuzimu bahari na mauti. Yesu anasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatolishinda. Kumbuka niliwaambia kuna malango ya hatima. Amen. Alafu kuna malango ya kishetani katika kuharibu hatima. Yesu akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatoli. Baba, katika jina la Yesu tunafunga malango ya kuzimu. Tumeona katika Ufunuo wa Yohana 20, yule malaika akamkamata yule joka, akamfunga nyororo, akamtupa kuzimu, akafunga ule mlango wa kuzimu na funguo. Funguo iko katika kinywa chako. Amen. Baba, ninafunga milango yote ambayo adui anatumia kuleta uharibifu. Kuna watu wengine mlango unaweza ukawa hata ni mkwe wako.
Mke wako akitokea tu nyumbani kwako, amani imetoweka. Umenielewa ninachozungumza? Ni lango la nini? La kuzimu. Kuna watu wengine inawezekana ni wifi. Yaani huyo wifi kila akija nyumbani kwako, kuzimu imemvamia nyumbani kwako. Kuna watu wengine ni rafiki, mshikaji. Amen. Kila lango la kuzimu kwa damu ya mwana kondoo tunalifunga. Nyanyua sauti yako na kuomba katika jina la Yesu. Rima maroza reka makareke zeke kere moro. Zarima mama roza reka zeka rika makarama ma. Riko mareke zeke kere moro maraka zaka rama ma. Rimo mama reke zeke remo roko zaka rama ma. Yule mtu ambaye ni lango la kishetani, katika jina la Yesu mwana wa Daudi, Baba tunamfunga huyo mtu ambaye ni kiwakilishi cha malango ya kuzimu. Tunamfunga katika siku ya leo, tunamfunga katika siku ya leo, tunamfunga katika siku ya leo, katika jina la Yesu mwana wa Daudi, katika jina la Yesu mwana wa Daudi, katika jina la Yesu mwana wa Daudi. E Baba, tunakiri katika siku ya leo malango ya kuzimu, malango ya bahari, malango ya kuzimu, malango ya bahari hayana nguvu wala mamlaka dhidi ya mahali hapa. E Bwana, tunayafunga malango ya kuzimu, tunayafunga malango ya mauti, tunayafunga malango yote ya bahari ya Bwana ambayo yameinuka kinyume nasi ndani ya mwaka 2024. Huu ni mwaka ambao malango ya kuzimu hayatolishinda kanisa hili, malango ya bahari hayatolishinda kanisa hili, malango ya kishetani hayatoweza kumnyakua yoyote miongoni mwetu, e Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Malango yote ya kishetani yaliyoandaliwa ili kutenda na kufanya vita kinyume na kusanyiko hili tunayafunga kupitia funguo ya Daudi, e Bwana, damu ya mwana kondoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, katika siku ya leo tunatamka na kutabiri ya kwamba na ya kuwa hakutokuwa na uharibifu kutokea katika malango ya kishetani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, tunaachilia malaika kwa ajili ya kufunga kila vikosi vya kishetani na malango yao, malango yao, malango ya kishetani angani tunayafunga katika siku ya leo. Wale waliotumwa ili kupambana nami katika njozi, ninawafunga katika siku ya leo, ninawafunga kwa nyororo, ninawafunga kwa damu ya mwana kondoo na kuwateketeza, na kuwateketeza, na kuwateketeza, na kuwateketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, katika siku ya leo, e Bwana, katika siku ya leo hakutokuwa na mlango wa mauti utakaotufungukia in the name of Jesus. Listen to me, sometime kuna mtu anaweza akawa amekufa kwenye familia na ugonjwa fulani hivi. Amen. Kuzimu ikamgeuza huyo mtu kuwa lango la huo ugonjwa kuingia kwenye hiyo familia na kuendelea kuua wengine kwa ugonjwa huo huo. Sio kama kuna mtu anapokea kitu fulani. Kwa mfano mama, nimeshuhudia kwa baadhi ya familia, mtu anakuja unamuombea na kansa. Kwa nini? Kwa sababu mama yake alikufa na kansa. Afu kansa aina hiyo hiyo. Kama mama alikufa na kansa za kizazi, na huyo mtu anapata kansa nini? Maana yake wakati mama anauawa na kansa ile ya kizazi, vile vile lile lango la kansa likafunguka kupitia huyo mama yako. Amen. Na ndio maana kuna maombi unaomba, Baba, katika jina la Yesu. Fulani alivyopata shida fulani, baada ya hapo kila mtu anapata hiyo shida. Huyo mtu amefanyika kuwa lango. Baba, tunafunga hilo lango la huyo mtu. Tunaharibu hilo lango kupitia huyo mtu. Hebu nyanyua sauti yako na kuomba katika jina la Yesu. Rika karamo mama reke keremo zakarama. Rika zakaramo rose reka makarama ma. Ruzaramo rose reka makarama ma. Rika kakaramo, mtaje jina katika jina la Yesu. Baba, tunatamka ya kwamba tunafunga kila aina ya umauti ambao uliingia katika familia zetu, e Bwana, kupitia mabibi na Na mababu zetu ambao walikufa kwa njia ya magonjwa fulani, na hayo magonjwa yakafanyika kuwa malango ili kuweza kushambulia familia, ili kuweza kushambulia jamii zetu. E Bwana, hakuna atakayekufa na kansa katikati yetu. Tunafunga lango la kansa na tunafunga access ya kansa kupitia huyo mtu aliyeshambuliwa. E Bwana, tunatabiri katika siku ya leo hakuna atakayekufa kwa ajali miongoni mwetu. E Bwana, hilo lango la ajali tunalifunga katika siku ya leo. Hilo lango la ajali tunalifunga katika siku ya leo. Hilo lango la ajali tunalifunga katika siku ya leo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Bwana, tunakataa kufa kwa ajali, kwa presha, kwa kisukari. E Bwana, tunatamka kisukari bali nasi, mafua makali, COVID-19 bali nasi, pressure, stroke mbali nasi, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Ee Mungu wa mitume na manabii watakatifu, na wote tuseme amen, na wote tuseme amen. Nawafundisha hivi ni vitu muhimu sana. Niliwaambia baba yangu alikufa tarehe 24, tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 88. Mwaka 2020 tarehe 22 mwezi wa 4 nikiwa kwenye basi la Mankochi saa 5, mida ile ile ambayo baba yangu alikufa. Amen. Mauti ikanitembelea kwenye basi. Listen, naongea vitu nyeti hapa. Amen. Anytime unapotokea msiba kwenye familia yako, baada ya msiba ingia kwenye maombi kufunga hilo lango lisiendelee. Kuna watu miezi fulani ndio wao wanakufa. Nimetoka kuongea na mtu fulani nikamwambia, nyinyi kila ukifika mwisho wa mwaka kuna vifo vinatokea. Akasema ni kweli. Huo mwezi lazima ufunge, kufunga zile nguvu zinazotenda kazi katika huo mwezi. Tumetoka kusomewa lile andiko nadhani Ufunuo wa Yohana 9:15, wale malaika walioachiliwa katika muda na siku na saa. Haleluya. Wakati wowote adui anapojaribu kukamata mtu mateka katika jamii ya watu fulani, baada ya hapo anafikiri kwamba anaweza akafanya hilo jambo. Maandiko yanazungumza Herode alimkamata Yakobo akamuua, si ndio? Alivyomuua Yakobo akafikiri hili jambo linawezekana, kumbe. Akamkamata Peter. Kanisa likasema no, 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 no. Wakaingia katika maombi ya kufunga ule mlango wa mauti. Peter aliokolewa na malaika, Herode aliuawa na malaika, akaoza. You understand? Why am I saying this? Tangia mwaka jana hapa mwezi wa 12 leo Bwana alikuwa ananiambia mauti inanyemelea watu katika ile kusanyiko. We began to pray and pray and pray. Amen. What am I saying? We are going to pray, Lord, not in this commission. Sio katika huduma hii, tunafunga mauti katika jina la Yesu. Unatakiwa uelewe vita ni halisi. Herode akamkamata Yakobo akamuua, akaona hawa anaweza akakamata tu. Niliwaambia namna ambavyo mwanamke ambaye nitaka kumuoa, si ndio? Nilipopambana vita alivyokufa. Tumetoka Biharamulo, tuko Morogoro, tumelala kwenye gari nikasikia sauti, wamemuua yeye, si ndio? Sasa ni zamu yako. Wakafikiri na mimi ni zamu yangu kirahisi, si ndio? Hey, I began to fight. Siku chache baadaye mke wangu anajua, nikasikia kitu kimepasuka kwenye kifua. Pa! It was intensive battle. Kama sio kujua aina hii ya maombi ya kufunga nguvu za giza, I could have been dead today. Kwa usishangae mtu amekufa imani ikafanya nini? Ikatoweka huko. It shows the seriousness of prayer that you are supposed to increase. We are going to pray, Lord, tunazuia mauti katika huduma hii. Familia zote zinazowakilishwa mahali hapa, Baba, tunazuia mauti katika jina la Yesu. Nyanyua sauti yako na kuomba kwa kumaanisha, Baba, katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo mwana wa Daudi, jioni ya leo e Bwana, kila familia inayowakilishwa mahali hapa, familia ya Gertrude, familia ya Liatu, familia ya Moshi, Familia ya Tesha, familia ya Mgonela, familia ya Ng'ondo, familia ya Onea, familia ya Mbelwa, familia ya Kileo, familia ya Luvanga, familia ya Mloso, katika jina la Yesu. Baba, tunazuia mauti ya kwamba mauti haitoingia katika huduma hii tena, katika jina la Yesu mwana wa Daudi. Kila mpango wa mauti, Bwana, tunaweka zuio kwa damu ya mwana kondoo katika malango. Tunatamka katika siku ya leo ya kwamba hakuna atakayekufa miongoni mwetu, Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Familia ya Malua haitopoteza mtu, familia ya Damian haitopoteza mtu, familia ya Shigongo haitopoteza mtu, familia ya Shao haitopoteza mtu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, katika siku ya leo, Bwana, katika siku ya leo, kila familia inayowakilishwa mahali hapa, Baba, tunatamka ulinzi, tunatamka ulinzi, tunatamka ulinzi, tunatamka ulinzi kwa moto na kwa radi. Tunaweka zuio, tunajenga ukuta wa moto wa radi dhidi ya mauti mahali hapa. Bwana, sio mahali pa mauti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo, uzima wa milele na moto, Baba, tunatamka shwari kuu, amani ya ajabu, in the name of Jesus.